Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa vipindi vyetu, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi lenye kichwa Mwinue Yesu Juu. Hivyo hapo ulipo kaa usibanduke, ni kusihi tu makinika nasi hadi tamati.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Nam, ikiwa ni Machi 7, somo linasema alituonesha namna ya kushinda. Yesu akamwambia, tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Mathayo 4 mstari wa 7. Tufumbe macho tupate kuomba. Asante Baba kwa masomo haya unayotupatia kila siku. Tunaomba utufundishe, tuhekimishe, tueleweshe, yakapate kutusaidia katika maisha yetu. Baba, tunajikabidhi kwako kupitia jina lako Yesu Kristo, amen. Katika jangwa la majaribu, Kristo alikabiliana na majaribu makuu ambayo yangemkabili mwanadamu. Huko alikutana akiwa peke yake na adui mjanja na mwerevu na akamshinda. Jaribu kuu la kwanza lilikuwa juu ya tamaa ya chakula, la pili dhana ya kiburi, na la tatu upendo wa dunia. Shetani amewashinda mamilioni yake kwa kuwajaribu kwa tamaa ya chakula. Kupitia kuridhisha ladha, mfumo wa neva unasisimka na nguvu za ubongo zinadhoofika na kufanya isiwezekane kufikiria kwa utulivu na kwa mantiki. Akili inakuwa imevurugika, uwezo wake wa juu na wa heshima unapotoshwa ili kutumikia tamaa za kinyama, na maslahi ya milele ya kiroho hayazingatiwi. Shetani anapofanikiwa katika hili, anaweza kuja na majaribu yake mengine mawili makuu na kupata njia ya moja kwa moja. Majaribu yake mengi yanatokana na hizi sehemu kuu tatu. Kiburi ni jaribu la kawaida, na shetani anapojaribu watu kwa hili hushinda mara 9 kati ya 10. Wale wanaojidai kuwa wafuasi wa Kristo na wanaodai kwa imani yao kuwa wamejiunga katika vita dhidi ya uovu wote katika asili yao, mara nyingi hujiingiza bila kufikiria katika majaribu ambayo ingehitaji muujiza ili kuwaokoa wasichafuliwe. Tafakari na maombi yangewahifadhi na kuwaongoza kuepuka nafasi hizo hatari ambazo walijiweka walipompa shetani faida dhidi yao. Ahadi ya Mungu si kwa ajili yetu kudai kiholela wakati tukijitupa kwa uzembe kwenye hatari, tukivunja sheria za asili na kupuuza busara na maamuzi ambayo Mungu ametujalia. Hii ni dhana ya kiburi iliyo mbaya na ya wazi zaidi. Kristo aliahidiwa enzi na falme za dunia na utukufu wake kama angeinama na kumwabudu shetani. Kamwe mwanadamu hatakabiliana na majaribu yenye nguvu kama yale yaliyomkabili Kristo. Shetani alikuja na heshima za kidunia, utajiri na raha za maisha na kuziwasilisha katika mwangaza unaovutia ili kumshawishi na kumdanganya. Haya yote aliyasema kwa Kristo, nitakupa ikiwa utaanguka chini na kuniabudu. Kristo alimkataa adui huyu mwenye hila na akaibuka kuwa mshindi. Mfano wa Kristo uko mbele yetu. Alimshinda shetani, alituonyesha jinsi nasi pia tuwezavyo kushinda. Kristo alimkataa shetani kwa kutumia maandiko. Angeweza kutumia nguvu zake za kiungu na kutumia maneno yake mwenyewe, lakini alisema, imeandikwa. Ikiwa maandiko matakatifu yangesomwa na kufuatwa, Mkristo angeimarishwa kukabiliana na huyu adui mwenye hila. Wakati dini ya Kristo inapochukua nafasi moyoni, dhamiri inaridhika na amani na furaha utawala.
Matatizo na shida vinaweza kutuzunguka, lakini kuna nuru moyoni. Kujisalimisha, upendo na shukrani kwa Mungu hutunza nuru moyoni, ingawa siku inaweza kuwa yenye mawingu sana. Utasoma katika Testimonies for the Church gombo la 4 ukurasa wa 44 hadi 47. Huu ni mwisho wa somo letu la Machi 7. Alituonesha namna ya kushinda. Tufumbe macho tupate kuomba. Asante Baba kwa kututembeza katika masomo haya tangu mwanzo hata mwisho wa somo hili. Tunajikabidhi kwako, tembea nasi siku hii ya leo kupitia jina lako Yesu Kristo, amen. Barikiwa nami mwaka 2025 katika masomo haya.
Anakuja, anakuja, Yesu